Utumishi wa Mungu wengi sana tumeugroup katika kumwona anayehubiri, tunafikiri mtumishi peke yake. Mwambie jirani yako sio sahihi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wale wameimba hapa wale ni watumishi wa Mungu.
Amen.
Tunaenda sawa? Ni watumishi wa Mungu. MC ni mtumishi wa Mungu.
Amina.
Huyu anayeseti mitambo ni mtumishi wa Mungu.
Amina.
Bwana asifiwe. Wale wanaopiga kule wale ni watumishi wa Mungu wale. Yaani futa dhana kichwani kwamba mtumishi ni yule anakuja hapa kanisani, yaani yeye anayesimama hapa anahubiri ndio mtumishi pekee. Hapana besi, watumishi wa Mungu wako wengi. Tulichotofautiana ni namna vile tu tunafanya katika majukumu, yani tumetofautiana, lakini wote sisi ni watumishi wa Mungu. Hata unapotoka hapa, tembea kifua mbele, sema mimi ni mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukiambiwa jitambulishe mahali, sema haleluya, naitwa mtumishi wa Mungu Emmanuel Fungo, natoka mahali fulani, 1 2 3. Waga unahubiri, waambia sikiliza, utumishi lazima unahubiri wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani lazima ujitambulishe kwamba mimi ni mtumishi wa nani? Wa Mungu. Ninatumika kwenye madhabahu ya Bwana. Natumika wapi? Kuna mahali nipo nakaa. Yaani kuna kasehemu fulani kanisani kakitakiwa kwenda ovyo, mimi ndo napohitajika. Naelewa vizuri, utumishi wa Mungu unajengwa. Tunaelewa sawa? Kuokoka ni jambo moja, mwambie jirani yako. Kuokoka ni jambo moja. Na kusimama kama mtumishi kwa nafasi yoyote ni jambo jingine. Yaani kuna kuokoka alafu kuna kwenda mbinguni. Naambiaga mara nyingi watu, unaweza uka